Simulizi ya Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Singida. Asubuhi ya siku moja yenye thamani mpya, wananchi wa mkoa wa Singida walipokea taarifa muhimu kutoka Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa amemteua Mheshimiwa Halima Omar Dendego kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Taarifa hiyo ilipokelewa kwa shangwe na matarajio makubwa, kwani wengi walitamani kuona kiongozi mwenye maono na uthubutu wa kuleta mabadiliko chanya. Mheshimiwa Halima Dendego ni mtumishi wa umma aliyekulia katika misingi ya nidhamu, uwajibikaji na uzalendo. Tangu awali maisha yake ya utumishi wa serikali alijulikana kama kiongozi anayesimamia haki, anayependa kusikiliza wananchi na asiyeogopa kuchukua maamuzi magumu kwa manufaa ya wengi. Sifa hizo ndizo zilimjenga imani kubwa kutoka kuwa kiongozi wa wananchi mpaka hivi sasa anapendwa kupita maelezo. Alipowasili mkoani Singida kwa mara ya kwanza kama mkuu wa mkoa, alipokelewa kwa heshima kubwa. Katika hotuba yake ya kwanza, aliahidi kushirikiana na wananchi, viongozi wa dini, wazee wa mila, watumishi wa umma na sekta binafsi ili kusukuma mkoa mbele kimaendeleo. Alisisitiza kuwa uongozi wake ungejengwa juu ya misingi ya ushirikiano wa wazi na uwajibikaji. Katika kipindi cha uongozi wake, Mheshimiwa Dendego alijikita katika kusimamia utekelezaji wa sera na mipango ya serikali. Alifanya ziara mbalimbali katika wizara za mikoa wa Singida ili kujionea hali halisi ya wananchi. Alisikiliza changamoto zao kuanzia elimu, afya, maji hadi miundombinu na kuzitafutia ufumbuzi kwa kushirikiana na mamlaka husika. Aidha, alihamasisha ukusanyaji wa mapato ya serikali kwa njia halali, akisisitiza kuwa mapato hayo ndio misingi ya maendeleo ya mkoa. Hakusita kuchukua hatua kali dhidi ya vitendo vya rushwa, uzembe, ubadhirifu wa mali za umma, jambo lililomjengea taswira ya uongozi jasiri na msimamizi wa haki. Chini ya uongozi wake, mkuu wa mkoa wa Singida aliendelea kuimarisha amani na mshikamano kwa jamii. Aliwahimiza wananchi kushiriki katika shughuli za maendeleo na kulinda rasilimali zilizopo kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Pia alitoa kipaumbele kwa uwezeshaji wanawake na vijana kushiriki katika shughuli za kiuchumi. Kwa ujumla, historia ya Mheshimiwa Halima Dendego kama mkuu wa mkoa wa Singida ni simulizi ya uongozi uliotawaliwa na dhamira ya kweli ya kuwatumikia wananchi. Ni kiongozi anayedhihirisha kuwa kiongozi bora huanza kwa kusikiliza watu, kusimamia haki na kufanya kazi kwa bidii kwa maslahi ya taifa. Karibu ni kupitisha katika doti ya kwanza mpaka doti ya mwisho, makuzi yake mpaka hivi sasa alipofikia Mheshimiwa Halima Dendego. Mheshimiwa Halima Dendego ni mtumishi wa umma anayehudumu kama mkuu wa mkoa wa Singida, yani Regional Commissioner RC. Aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kupewa jukumu la kusimamia utendaji kazi wa serikali kanda ya Singida kwa niaba ya serikali kuu. Baadhi ya ripoti zinaonyesha taarifa zikionyesha namna alivyopelekwa na kupewa rasmi ofisi ya mkuu wa mkoa Singida baada ya uteuzi wake, akiwa na dhamira kusukuma mbele maendeleo ya mkoa. Majukumu na shughuli zake. Kama mkuu wa mkoa wa Singida, Halima Dendego anatekeleza jukumu la kusimamia na kusukuma mbele sera ya serikali, maendeleo ya jamii na kiuchumi, usalama wa wananchi na ufanisi wa utendaji wa taasisi za umma mkoani Singida. Kazi zake zinaonekana katika maeneo yafuatayo: uwezeshaji elimu na shughuli za kijamii. Ameongeza maandalizi ya maadhimisho ya siku ya wanawake kimkoa na shughuli muhimu za kijamii. Uhamasishaji wa ukusanyaji na mapato. Anahimiza kuwa ukusanyaji wa mapato na kodi mengine kama njia za kukuza maendeleo. Kutekeleza sera za afya na usalama wa kazini. Ameeleza umuhimu wa kutumia teknolojia kama artificial intelligence AI kukuza usalama wa afya na kazini, hasa katika sera ya uchimbaji madini. Kupambana na rushwa na ufisadi. Ameingiza utekelezaji wa hatua za kisheria dhidi ya wanaodaiwa kushiriki katika wizi wa fedha zilizokusanywa. Kukuza uwekezaji. Amehimiza uwekezaji mkoani Singida kwa kushirikiana na sekta binafsi na maendeleo ya miundombinu. Kujenga jamii yenye mshikamano. Ameongoza zoezi la usafi na shughuli za kuhifadhi amani na mazingira mkoani Singida, akiwataka wananchi kushirikiana. Mheshimiwa Halima Dendego amekuwa mstari wa mbele katika kuhimiza uhakiki wa mapato ya ndani kwa mkoa, kuunga mkono miradi ya maendeleo kama ujenzi wa taasisi za elimu.